Kwa jina naitwa Joyce Peter Mhando, natokea Dar, eneo la Gongo la Mboto. Mimi nimetokea Dar, nilikuwa naenda Mvomero kwa kakaangu, kwa kuna shughuli. Lakini tulivyokuja kwanza ya kwanza tumefika Mbezi tukakuta magari hakuna ambayo anakuja Turiani, tunaambiwa magari sijui yamekwama njiani. Kwa hiyo tukakaa pale muda mrefu sana, baadaye ya kuondoka saa 5 tukaondoka pale saa 7. Tumefika hapa sisi magari tunaambiwa kwenda huko hakuna. Magari yamezuiliwa, sijui hayaingii huku haisi, sijui noa hizo, mkitaka mpande magari makubwa. Na makubwa tumefika tumekuta yamejaa. Kwa hiyo tukawa sisi ni kero ambayo yani ndo anaturahisishia sisi kufanyaje? Kupata urahisi wa magari kuondoka. Kwa hiyo tukakuta yale makubwa yamejaa, tukawa sisi sasa tukawa tunazagaa, hatuelewi cha kukifanya nini. Mpaka saa 12 sisi hapa ndo tunapata kuokoka kwa kuja huku barabarani ili kupata gari kwenda na kurudi. Tunavyokuambia tumetoka kule toka saa 12. Tumetoka kule tumefika sehemu moja wanaita nini? Wenyewe wanaita feri, sijui feri. Tumefika pale hatuoni gari. Tunavyokuambia toka saa 12 tuko pale feri na mizigo yetu na yule mwanangu. Tumekaa mpaka tunapigia wenzetu ambao tumewacha huko, na jamani, mnavyokuja huku magari hakuna. Hatuelewi sababu ni nini. Kwa hiyo sababu hatuelewi mpaka dakika hii inayotufanya sisi kupata shida ya usafiri babangu. Umeelewa? Kwa hiyo tumekuja kwa kuungaunga, tumetoa nauli zaidi ya tunavyolipa kutokana na nini? Hadha ya usafiri. Waengeeleza basi kuna shida moja mbili tatu, ndio maana inafanyika kitu kama hiki. Hasa sisi abiria tuna makosa gani mpaka usafiri uwe shida? Na usafiri huko tunakuta magari yamepaki, sio kama hamna. Yapo magari lakini yamepaki, afanye nini? Hayaingii barabarani. Sababu nini? Sisi sababu hatujui, kwa sababu sio madereva, sio makonda, hatuna magari, bali sisi kama abiria. Kwa hiyo hadha wanaowafanyia hawa hawapati shida hawa. Hawa magari yao wamepaki, ila sisi ndio tunaopata hadha. Kwa hiyo tunaomba mnifanyie kazi ili swala ili tujue nini sababu, nini chanzo cha kuto kuingia magari na kuto kutoka magari.
Ugomvi wao na daladala umeishia wapi mpaka wanachokoza na lingine ili waongezee tatizo? Kwa nini wasingeweza kwanza kushughulikia daladala ijulikane kwamba inakuja? Tatu, alisema kwamba yeye stendi ameona kwamba aelekeze wilaya za kutoka kusini. Sasa hivi kachukua Turiani, Turiani ni kusini. Kachukua Gairo, Gairo ni kusini. Kwa nini asitumie utaratibu huo hii kwamba kuwasaidia hao wananchi wanao nia ya kuwasaidia kusogeza huduma karibu? Hawa waliotoka Ifakara wakaishia hapa. Hawa waliotoka Ifakara wakaishia hapa. Wakaja wakachukuliwa wakaingizwa mjini. Na waliotokea huku Turiani, Kilosa wakaishia kule. Kama wanaona kwamba stendi bado waendelee kukaa mle, au kama sio mle watengeneze hata kama walime tu kule. Zile kutoka njia kule waishie, kwa sababu kunakuwa na adha ya wasafiri. Mtu anatoka Dar es Salaam anashuka stendi anataka kwenda Turiani, pengine kesho ana kesi, anaambiwa gari ziko wapi? Mafiga. Anakuja huku kakosa gari, atapata wapi huduma ya dharura huku ya kupungia aende anakoenda?
Wilayani anaingia kwenye gari la mkoani, na abiria anashuka kwenye gari la mkoani anaingia kwenye gari la wilayani. Changamoto iliyokuwepo hapa, tunaomba serikali tusaidie kwamba yale magari yanayotoka Dar yanayoenda wilaya ambazo tunatakiwa tupakilie huku nayo yaje huku, kwamba wale abiria watakapokuja huku magari yao ya Dar watakaposubiria hapa, magari yao yakiwa yamejaa, sisi tunapata abiria. Lakini changamoto tuliokuwa nayo sisi, mfano mimi gari yangu ile pale Oman tokea juzi sijapakia, kwa sababu unakuja huku unasubiria abiria huku, kuna gari zinapakia kule, kwa side zinapakia kule, zinaingia Dar, Kidinito zinapakia kule, gari za kutoka Dar zote zinaingia kule. Kwa hiyo hapo hatuoni kama tulikuwa tumewagawa abiria au sisi ndio kaa tunapakia abiria wakati kule kuna gari zinaingia zinafanya kazi muda wote. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa serikali, kama ingekuwa inawezekana, kuhama sio tatizo, hata Mbezi haikuwaga pale. Kwa hiyo zile gari za wilayani zote ziwe huku, abiria wote akija, anajua usafiri akija huku anapata. Ila isipokuwa mkoani akiwa anatoka hapa anajua mimi naenda Msamvu kwa ajili ya safari ya mkoani tu. Lakini hizi za wilayani zingine zinapakilia kule Msamvu, zingine zinapakilia huku kwetu, bidhaa za biashara inakuwa changamoto na inatushinda. Kwa sababu abiria Msamvu gari ipo atakuja huku. Huko pikipiki utaambiwa 2000, 3000, mtu mwingine katoka huko nauli aliyopewa ndio kapewa nauli hiyo hiyo. Ana hela kula njiani. Tutakuja kumwambia pale alifuata gari yangu mimi huko Mafiga, aache gari kutoka Dar ambayo inaingia pale.
Kwa jina naitwa Azizi Kapilima, mwenyekiti wa wasafirishaji stendi kuu ya Msamvu mkoa wa Morogoro. Hapa waandishi wa habari, kama mlivyoona changamoto ambayo ilikuwepo hapa ndani ya stendi. Maana imekuwa mpaka sasa hivi abiria hawajui hatima yao. Kama ulivyoona umati wameenda Mafiga kule gari hakuna, wanakuja huku stendi nako gari hakuna. Sasa imekuwa ambaye changamoto kiasi kwamba abiria wanaishi katika maisha ambayo mazito, kama vile sio raia wa Tanzania, wamekuwa kama wakimbizi. Lakini tunashangaa viongozi wetu wa mkoa Hili swala nalijua, lakini kwa faida siku moja waje kwanza ndani ya stendi wasikilize wananchi nao na hoja gani za kuongea, lakini kumekuwa wapo kimya. Sasa mpaka sasa hivi watu wamekuwa hatima yao hawajui. Sasa tumetokea wanahangaishwa huku, wanakuwa mpaka wengine wanapoteza mali zao, wanaibiwa huku, lakini tunaona viongozi wetu wa mkoa wamekaa kimya tu, lakini itakiwa waje watushirikishe, jamani, kuna moja au lingine, lakini imekuwa taarifa hakuna. Imekuwa abiria ambao ni wapo tu ndani ya stendi humu, lakini hawajui hatima yao. Kama kuna wengine wanatembea kwa miguu mpaka Mkundi, labda atapata gari aende huko safari, lakini yote imekuwa sio, mambo yote yamekuwa magumu kwao. Sasa kama serikali ili swala, kwa nini wasije wakaongea na wadau ambao hapo kila mtu ajue kwamba kitu gani kinachoendelea? Lakini mpaka sasa hivi imekuwa bado fumbo, watu waelewi tu, tumekuwa kama watu wamekuwa kama wakimbizi. Sasa matokeo yake kama mimi mwenyekiti wa wasafirishaji wanakuja kwangu mimi mwenyekiti, swala ambayo si atolewe, hatimaye tunakuwa nini? Kwa hiyo kama vyombo vya habari naomba swala lifike ngazi kuu. Kama waziri mkuu analisikia basi yeye ndio mhusika mambo ya TAMISEMI hayo, naye alifanyie kazi, mkuu wa mkoa au waziri wa mhusika wa zamani hii ya TAMISEMI, na swala nao analifikiria vipi?
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Thomas Butabile, ni diwani wa kata hii ya Mafiga. Uwekezaji uliofanyika hapa na fedha zilizojenga hapa ni fedha za mkopo, kiasi kwamba zinahitaji zijenerate zianze kurudishwa tulizozikopa, na ujenzi uliotumika hapa ni bilioni 5. Kwa hiyo baada ya hilo, kilichobaki stendi kumalizika, ikabaki ni utekelezaji wa magari kuanza kuja hapa. Wadau, vikao vilifanyika, watu wa LATRA na sisi halmashauri tukaagiza moja kwa moja kwamba vikao vyetu vikapitisha sasa stendi ya Mafiga ianze kufanya kazi. Lakini nafanyaje kazi? Basi baada ya hapo bado daradara zikaendelea kuwa na mgomo wa kutokufika huko. Kwa hiyo tayari tukaendelea kupoteza mapato zaidi ya miaka miwili tunakwenda huu watatu, daradara hazilipi mapato. Na sehemu mojawapo ya uhai wa halmashauri na uhai wa agizo la serikali lazima tukusanye mapato ya ndani ili tuweze kufanya miradi mingine ya afya, mashule, barabara na vitu vingine. Lakini moja, niende moja kwa moja kwenye swali hili la hili sintofahamu. Nafikiri kikao cha mwisho ambacho tumepitisha baraza, tulipitisha kwamba magari yote yanayokwenda ndani ya mkoa wa Morogoro yote yaje Mafiga, ili kuipisha ile stendi ya Msamvu ibaki kwa stendi ya magari yanayokwenda mikoani tu. Na vikao vimekalika, michakato imeenda, na hata wadau wote wasafirishaji, hili sio jambo la ghafla. Hata mwanzo walianza kuingiza magari yakawa yanapita, alafu baadaye wakaja wakasizi hawapitishi tena magari. Kwa hiyo tukisema kwamba ni jambo ambalo limekuja ghafla, hapana. Lipo kwenye mitasari yetu na lipo kwenye utaratibu ambao tulikubaliana magari yote yaje huku yanayokwenda mawilayani. Na hususan tukasema tutaanza na magari hasa yanayokwenda njia ya kusini huku, Kilombero, Ifakara, Kilosa, Morogoro vijijini hususan Kisaki. Lakini pia tukawa na stendi nyingine ya Kaloleni. Yote hiyo ni kujenga kwa ajili ya kutoa ubananishaji wa mjini, kwamba waende Mkuyuni, Mikese, wapi wote wakapaki kule. Kwa haya yote yapo kwenye utaratibu na yako kwenye vigezo ambavyo tumekubaliana kwa ajili ya kukuza mji wetu.
Sombonde, Jambo TV, Morogoro.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.